Kila tunaloweza kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa.
Baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kusema ya kwamba chama hicho hakitoshiriki uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu na badala yake kitakwenda kuhakikisha uchaguzi huo haufanyiki kabisa. Sasa kufuatia kauli hizo ambazo zilitolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, katibu itikadi, uenezi na mafunzo CCM Amos Gabriel Makala amesema kauli ya Chadema ni staki na taka, kwa kuwa hao hao viongozi wanaotoa kauli za kuzuia uchaguzi pia ni wajumbe wa kamati kuu na kuwa katika chama chao wana fursa ya kugombea nafasi mbalimbali, hivyo jambo hilo lina nafasi ndogo ya kufanikiwa ama ya kutekelezeka kwa mujibu wa tamko ambalo lilitolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu. Makala amesema
Hii hoja si kwamba inaongeleka ndani ya Chadema yote wanaomvutana. Ndio maana sasa anakuja hatutosusia uchaguzi kuwaridhisha kidogo wanaotaka hizo nafasi, lakini akirudi huku anasema tutazuia uchaguzi. Mimi naiona iliyo kubwa ni hiyo, hatutosusia uchaguzi. Kwa sisi tuliosoma Cuba, maana yake watashiriki uchaguzi.
kauli za viongozi wa chama hicho zinamaanisha hawatosusia uchaguzi huo kwa sababu kuna viongozi mbalimbali ambao wapo ndani ya chama hicho na pia ni wajumbe wa kamati tofauti tofauti, hivyo kauli hiyo siyo tatizo na inaashiria ya kuwa chama hicho kitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa Makala ameyasema hayo wakati akifanya mahojiano kupitia kituo cha Wasafi FM, ambapo Makala amesema ya kuwa hoja ya Chadema kutoshiriki uchaguzi mkuu sio kwamba inaongeleka ndani ya Chadema yote, wana mvutano ndani ya chama hicho na ndio maana wanadai ya kuwa hawatasusia uchaguzi ili kuwaridhisha wanaotaka kugombea, lakini viongozi hao hao wanaotoa madai hayo wakirudi upande wa pili wanadai ya kuwa watazuia uchaguzi na hiyo ina tafsiri ya kuwa watashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Haya yalikuwa ni maneno ya Makala kupitia kipindi cha Good Morning pale Wasafi FM. Makala ameenda mbali zaidi kwa kusema ya kuwa hata kama Chadema wakisusia uchaguzi na kutoshiriki katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025, vyama vingine vitashiriki uchaguzi huo na hali hii haitopunguza chochote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Chama hicho kitakosa nafasi mbalimbali za viongozi. Sasa hapa pia Makala alikuwa anajaribu kuweza kuwatahadharisha Chadema ya kwamba hata kama wao wasiposhiriki basi kuna vyama vingine ambavyo pia vitashiriki na uchaguzi utafanyika, lakini moja kati ya vitu vya msingi ambavyo Chadema watavikosa ni pamoja na nafasi ya uongozi katika sehemu tofauti tofauti, kuanzia udiwani, lakini pia ubunge pamoja na nafasi zingine. Sasa katika hatua nyingine pia Makala amemtaka Lissu kuhakikisha anatumia taaluma yake vizuri kabisa kwa kuwaelimisha wanachadema juu ya umuhimu wao katika kushiriki uchaguzi mkuu. Kauli za CPA Amos Makala zinakuja kufuatia tamko la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kusema ya kuwa chama hicho hakitoshiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu na badala yake kitakwenda kuhakikisha uchaguzi huo haufanyiki kabisa. Lissu alidai ya kuwa Ataishtaki serikali ya Tanzania kwa wananchi, jumuiya ya kimataifa na viongozi wa kidini ili kuhakikisha mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi ambazo zinachagiza mifumo mibaya ya uchaguzi inayovunja demokrasia. Sasa takumbuka kwamba wakati Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu analihutubia taifa, huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati analihutubia taifa, moja kati ya vitu vya msingi ambavyo aliweza kuvizungumza ama moja kati ya matamko yake ambayo aliweza kuyatoa ni pamoja na kwamba chama hicho hakitoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. No reform, no election ndo moja kati ya kauli zao ambazo walikuwa wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanaeneza hiki ambacho wao wanakiamini. Lakini leo Makala amezungumza pia kwa upande wake. Huyu ni katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Gabriel Makala. Leo alikuwa anazungumza na kituo cha Wasafi FM na miongoni mwa kauli zake ambazo alizizungumza ni pamoja na hizo: Chadema watake wastake, uchaguzi lazima ufanyike. Hata kama wao wasipotaka, basi kuna vyama vingine ambavyo tayari washaingia kwenye maridhiano na lazima uchaguzi washiriki. Kwa hiyo hii haitopunguza kitu, lakini itawapunguzia kitu Chadema kama Chadema. Sasa nataka nione mawazo yenu ama mitazamo yenu kuhusiana na hiki ambacho Amos Makala CPA, katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, alichokizungumza leo asubuhi wakati akizungumza na kituo cha Wasafi FM kupitia kipindi cha Good Morning. Hii ni Mwendokasi TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia hakikisha kwamba unashirikisha taarifa zetu kwa watu ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea kupitia hapa Mwendokasi TV. Jipange na kaa tayari kwa ajili ya kuendelea kupokea exclusive ambazo tutaendelea kuziweka hapa hapa Mwendokasi TV. Subscribe, like.
Mimi naiona iliyo kubwa ni hiyo, hatutosusia uchaguzi. Kwa sisi tuliosoma Cuba, maana yake watashiriki uchaguzi.
Fanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.